Nanone twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba Bingwa News TV, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Uyu munsi turi tariki 27, ukwezi ni ukwa kane, 2022. Inkuru zibyutse zivugwa rero ni inkuru z'umutwe wa M23 ikomeje guhangana n'ingabo za FARDC. Kuri ubu baracyarwana, bamwe bati twafashe ibice bitandukanye, abandi bati twafashe ibice bitandukanye. Ahagana saa 9 za mu gitondo kuri iyi tariki ya 27 ni bwo ingabo za FARDC zivuga ko zafashe agace kagenzurwaga na M23 ka Bugusa. Ibi M23 na yo ikavuga ko ahubwo yamaze gufata utundi duce twiyongera ku two yari ifite. Ni mu gihe i Nairobi mu gihugu cya Kenya hari kubera imishyikirano cyangwa se ibiganiro hagati y'imitwe irwanya leta ya Kongo, hatarimo imitwe ya FDLR, ADF n'indi mitwe. Hari ikomoka mu Burundi, akaba ikomoka mu Rwanda ndetse no mu Uganda. Imitwe iri mu biganiro ni imitwe yo mu gihugu hagati, ni imitwe y'abakongomani y'abarwanyi. Ariko mu minsi ibiri ishize cyangwa itatu, umutwe wa M23 barawirukanye, bawirukana mu biganiro. Ni nyuma yo kuwushinja yuko wateye ingabo za FARDC cyangwa se ingabo za Kongo mu gihe bari mu biganiro. Ni mu gihe nabo bahakana bakavuga ko ingabo za FARDC ari zo zabateye. Ariko hakaba hari n'andi makuru avuga ko umuyobozi wa M23 ari we Bertrand Bisimwa na delegasiyo yari ayoboye ubwo bari mu mujyi wa Nairobi, bageraga gutya bakandikira uwo bita Makenga, General de Brigade Makenga, bamara kumwandikira bakamubwira ibiri gukorerwa hariya, ariko byose byari ku ntandaro y'uko abari bayoboye ibiganiro bari bamaze kuvuga yuko nta ndwanyi n'imwe cyangwa se nta murwanyi n'umwe ukomoka mu nyeshyamba uzasubira mu gisirikare cya Kongo, ahubwo ko bose bazademobilizwa. Ubwo rero iyo ngingo ubanza itarashimishije bamwe mu barwanyi cyangwa se mu mitwe irwanya leta ya Kongo. Hagati aho ngaho ubu ngubu imirwano irakomeje. Abakongomani baravuga byinshi. Abaturage b'abakongomani bafite byinshi batangiye kuvuga ku mutwe wa M23, bavuga bati uriya mutwe niwo watumye ibiganiro bitekerezwa. Bagafata indi mitwe idafite icyo itwaye, ariko bakavuga bati M23 niwo mutwe uteje ikibazo leta ya Kongo, niwo mutwe ukwiriye kwitabwaho kuko ufite organisation, ni umutwe ufite imitegurire. Hari aho bavuga Bertrand Bisimwa, akaba bavuga Runiga, abo bose ni abahoze mu mutwe wa M23 utaracikamo ibice, ko igice kimwe kiri mu Rwanda, ikindi cyaje guhungira i Bugande nyuma y'imirwano ikomeye. Ingabo zitandukanye z'ibihugu bitandukanye birimo MONUSCO, Tanzania n'ingabo za Kongo baje kubamenesha barahunga, ariko nyuma umutwe wo ku ruhande rwa Makenga uza kwisuganya uragaruka, uba uri mu mashyamba yariya muri Kongo, ukaba uri kurwana. Muri iyi minsi rero ukaba ari wo wakamejeje, yewe umaze no gufata uduce dutandukanye two muri Bwishya, ahitwa za Jomba, za Runyoni, za He, aho hose M23 yamaze kuhafata. Kugeza kuri uyu munsi rero benshi bakomeje kwibaza bati ese amaherezo azaba ayahe? Ko M23 yirukanwe mu biganiro ariyo yatumye ibiganiro biba, amaherezo azaba ayahe? Nyamara ibi byasabwe n'abakuru b'ibihugu barimo Perezida Paul Kagame, Perezida wa Uganda Kaguta Museveni na Perezida wa Kenya Uhuru Kenyatta. Basabye ko imitwe yose yarambika intwaro hasi, umutwe utazarambika intwaro hasi ukazaraswaho. Kugeza magingo aya rero uko bimeze, reka twumve abakongomani icyo babivugaho. Abakongomani bavuze byinshi, barasesengura, reka tubakurikire twumve ukuri kwabo.
Kuongoza. Flo en direct RTP ya Butembo.
Halo, halo, tunawasalimu wote, tunasalimu waauditeur wetu wote wa radio hapa na tunafurahi kupokelewa tena.
Asante sana. Unaweza kujiprésenter ni nani?
Nyanza Kiana Jules, analyste indépendant.
Voilà. Analyste indépendant. Unaona aye dossier ya M23 kuzua Mureni. Wewe umeanalyser nini?
Bon, unajua nataka kuprésenter principe d'abord ya négociation. Principe ya négociation ni kawaida, donc inaenda na vitu mbili, donc inaenda na force na maongezi. Alors ile yenye kama vita inaweza kuwa iko naendelea au même moment na maongezi ni kwa ile étape yenye bako ni kawaida
Okay.
na kukua kawaida. Unaiwa hapa histoire inajirépéter.
Ndio.
Kama ile maongezi ya Nairobi inaweza kukua leo na magroupe armé, ni M23 ndio inaacha ile maongezi nakuwa,
Okay.
ni maattaques ya M23 ndio inaacha ile maongezi nakuwa.
Voilà.
Juu tunarudia nyuma, tunaenda tena wakati ya maongezi ya ULPGL. Maongezi ya ULPGL ilikuwa ni CNDP, ilikuwa ni vita ya CNDP ndio ilikuwa nafanyika. Alors wakati government ilishindwa CNDP, njo bakaita mena magroupe armé zingine zote,
Okay.
na voilà que hii mu maattaques muvita ya M23 njo banaita bale bengine bote. Ni kusema kama hakuna maongezi yenye itaendelea Nairobi kama M23 haiyarudia ku meza ya mazungumzo.
Okay.
Ça c'est logique et c'est réel. Bon, juu kule menasikia déjà bakarairi wa APCLS iko déjà sur place, menasikia Kabido iko représenté déjà,
Oh.
nani NDC ya rénové ya Guidon iko déjà iko représenté.
Kidogo.
Kuko mwingine kama Jeteme ou Jemetone wa Rutshuru kule na iko déjà représenté na ma groupe zingine za Sud Kivu, groupe armé nazo ziko déjà, kuko zenye iko sasa zimeenda leo na ile jana ko zenye déjà zilienda Nairobi.
Okay.
Voilà habari yenye tuko nayo. Donc ni kusema kama réalité iko kama ni M23 ndio chanzo ya hiyo mazungumzo, na hapana kwa sababu kama à partir même ya Kabila kulikuwa accord za Nairobi na avec ile M23. Donc bale bengine bote ma groupe armé yote ingine inaitiwa c'est juu ya ile M23, na kama M23 haiko kumeza ya mazungumzo, anaweza kuwa ile kufukuza ni intimidation tu, mais banajua kama batamuita tu na batamuleta juu yeye njo chanzo ya ile mazungumzo.
Okay. Sasa na intérêt ile kitu nasema wanaweza kumuita. Na unaangalia ile réunion yenyewe imekuwa Nairobi na tena ingine réunion inakuwa Nairobi ndio tuko tunasikia ya groupe armé. Mais Kagame anaenda ona Museveni. Inakuwa saa réunion parallèle. Pale hatukomprendre. Donc Kongo itaongea na Uganda na Rwanda inaongea wenyewe hatujui. Nataka wewe umeanalyze nini?
Bon, unaona politique iko jeu ya ping pong
Okay.
ya kavisamo,
Okay.
ukanipata okay.
Okay. Mimi nalangira.
Alors kenye batu banapaswa kuelewa, kila nchi iko na politique yake na kila région iko na politique yake na kila région iko na benye bana mwenye anatangulia mwingine, mwenye iko mbele ya mwingine, mwenye hana force ya sawasawa na mwingine.
Okay.
Alors ceux qui sont forts banajitia ngabo. Non, les riches veulent être toujours des riches et les pauvres vont rester toujours des pauvres. Alors we mwenye uko faible ukajiunga na mwingine faible, unapenda kinoro mupigiwe wenyewe bote.
Oh.
Mais alors mwenye iko faible il faut kujirallier ku mwenye iko na force pour que na wewe ukuwe na kapua kaloko na kisha na wewe bakuogope tena kadogo.
Okay. Aha.
Alors hii mchanganyiko yenye kwa mbo tunaenda mu East Africa. Siku ingine hapa tuliongea hapa Butembo ku radio yetu hapa tuliongea kwamba sisi tunaenda na poids gani, poids économique, parce que hapa tunasema économie, économie. Tutauzisha nini Kenya, tutauzisha nini Tanzania na nini tu sasa, ile déjà ni élément moja yenye iko. Alors tuliongea kikawaida. Sasa hapa tuko mu niveau ya politique. Mu niveau ya politique, nini yenye sie tunaenda nayo comme force yenye tunaenda nayo muile East Africa Community?
Tuliikosa.
Ni ile ndio yenye tunapaswa kujiuliza, tunaenda tuko na force gani?
Wakati sie kambi zetu za kijeshi muko Manganda. Ukaenda pale Uganda, ce n'est pas la même chose.
Ah.
Ukaenda Rwanda, ce n'est pas la même. Tanzania ou Kenya, ce n'est pas la même chose. Tunaenda angalia même équipement ya armée yetu. Tunaenda angalia même traitement yenye shie basoda bangali naenda kufro na babibi na batoto. Tunaenda sema nini kule? Tunaenda kuwa na poids gani sur le plan politique et sur le plan militaire? Na mwakoro yabo yenye ba chef de l'etat balikamata pale Nairobi, banasema kama shie Kongo ndio tutaweza tena kumene, tunasimamia maopération ya kuweza kupiga magroupe arme za barebelles ya ile mapays zote. Iko mtego tunategewa.
Ah. Ni mtego.
Alors, kisha banakwambia kama okay, kule kwako we Tshisekedi uanze ongea kwanza na ile magroupe arme zako. Kabido ana représente nini? Anaweza ogopesha nini? Guido anaweza ogopesha nini?
Hakuna.
Mai Mai, je ne sais pas ule kama je t'aime, kama wa wapi, kama wa nani, kama wa Rutshuru, kama je m'étonne, nisikia naye délégation yake ilienda, anaogopesha nini?
Je me donne petit Arutumi.
Na M23 inaogopesha?
Inaogopesha.
No. Wakati hapo wanagombana na kukamata na mingini na wanapenda baiadministre, c'est ça la rébellion. Nilitaka fanya hapo utofautisho entre rébellion na milice.
Aha, aha, aha.
Milice ni batu gani? Milice ni kikundi cha watu wanaojiunga fasi moya, mais wanaweza kukuwa basupplétif, donc banaweza kuaccompagner jeshi yenye iko ya serikali yenye iko. Tandis que ni rébellion ni groupe ya batu vile vile, mais ni benye abo banapinga utawala na banapiga utawala na banapenda batawale abo bafanye utawala wao. Voilà tofauti ya ile vitu mbili yenye tunapaswa kwa kujua. Hata Maimai sijue kama ya wapi na ile magroupe yote benye banaweza kamata kamata benye biko na maarmes za makutu na manini tu, habana politique ya kusema kenelo banaweza kugérer fasi kwenye banaongoza. C'est ça le problème. Différemment na peut-être ile M23 yenye inakamata, inakimbiza administrateur, il faut ikimbize jeshi, il faut ikimbize nini na itie administration yake. Ni tofauti na définition politique ya groupe armé ou ya rébellion inaweza kukua na nini na msaada ya nje.
Okay.
Voilà tofauti ya ile vitu viwili.
Okay.
Alors wakati tunaenda mena, tunaenda tuende hapa même Nairobi, M23 kuna kuya faction ya Runiga, kuna kuya faction ya nani ya Makenga, kuna kuwa ya Bertrand Bisimwa.
Ah, ah, ah. Bertrand Bisimwa.
Aba batu unaangalia huyu mwenye tulikuwa na wazia kama njo mwenye tuakose tunajiunga naye c'est Uganda.
Aha.
Bertrand Bisimwa iko wapi? Ni Uganda.
Ndio.
Bo nani Runiga anapotea mwile maeneo mae banasema maelema zake umweza mingi matrupe zake ziko ni Uganda aussi.
Ndio.
Makenga alikuwa wapi? Ni Uganda. Donc Uganda hiyo iko natuchezea carte nyuma ya mgongo yenye hatujue, tunakuwa tu tuko naona Rwanda meungu carte ingine njoko nachezeka aussi na hii UPDF yenye tuko nayo nani?
Ndio.
Kwa nini Bunagana wakati banaattaquer Bunagana bananasa ba M23 bamoya, mais armée ya Uganda haikufika iipatie FARDC hapa wenyewe linasiwa ikababeba Uganda?
Okay.
Alors kuko mavitu baba moya, wakati tunaona politique tunawaza tu kinaona ni mathéâtre ama ni michezo yenyewe tuko nafanya, kuwa bengine benye habafanyi théâtre, ils sont sérieux dans ce qu'ils sont en train de faire.
Ile ni kweli.
Quel est le poids politique? Quel est le poids économique? Quel est le poids yenye tunaenda nayo ku négociation? On ne négocie pas mu meno kuonesha tu meno, non. On ne négocie aussi à position de force ou à position de faiblesse. Il faut kuonesha macapacités zenye tuko nazo zenye zinaweza acha mwingine aogope na itike zenye shie tuko nasema chini ya meza.
Sasa selon analyse yako, analyse indépendante, hii dialogue yenye iko Kenya, est-ce qu'on unaangalia RDC kama na force au ni promenade nje tatoka tena ku?
Mi najua ke huko hakutatoka kitu kama habaweze kurépondre kuma exigence za M23.
Ah,
Je ne suis pas prophète du malheur, mais je sais ce que je suis en train de dire.
maana unaeleza selon analyse yako.
Tukaona programme ya amani leo. Unajua chez analyste, surtout nous en politique internationale, nous du domaine, on parle des faits. Tunaendeka kubyenye vilifanyika na vyenye viko.
Ndio.
Wakati tunaona si nimebaletea hapa nani accord tena ya nani ya ULPGL. Amani leo. Siku CNDP ilijitosha. C'était fini.
Aha.
Oh Mudundu 40, oh je ne sais pas quoi, oh kimaimai kifuafua, oh nini. Vyote havikwisha.
Bila shaka.
Bila shaka na tuko wapi? Bala Fontaine banani si wote walikuwa kama ile ya ULPGL, biko wapi?
Wengine washakufa.
Donc kuko ma vérité zenye il faut tuone en face. Na zile vérité tukaziona en face. Il ne faut pas se voiler, unakia unajitia wewe peke tu unajifunika voile mukio mu macho na unafanya semblant que nono niko naona vyote. Hapana. Benye biko na force ni bale.
Okay.
Na bale ndio benye moteur ya ile négociation. Na kama ile négociation tunaangalia tu beke balipiga tu. Hii kama jana kama juzi. Déjà kule kukowani yale chef de l'État akarudia déjà. Aliacha njo ba expert.
Okay, unasema wale njo nguvu. Wanasema kama kisha ile mwenye atatala ya arme chini parce que chef de l'État alisema hapendi négociation na hata pia mwanze il faut watie bunduki chini. Mwenye Tanzania, Congo, Kenya, sijui ile mainchi tano zote zitamgonga. Eske aone kama pale mikataa yule yenye Kongo inafaa?
Unaona diplomatie hainako bufanatike.
Ndio.
Diplomatie inatembeaka na vitu kwa gisi biko.
Wala.
Na diplomatie haikomunikake kila kitu ku radio.
Ah.
Diplomatie inachezekaka jo mu machambre.
Aha.
Na avec yenye banaitiwa téléphone ligne rouge.
Okay.
Donc kusema kama ile ya kusema ke nono, oh, on ne peut pas négocier avec les rebelles et donc ke bote ba déposer ma arme. Wewe ndio ulibapatia ka arme.
Aha.
Wewe ndio ulimpatia ka arme. Wewe ndio ulimpatia ka tenue. Wewe ndio ulimpatia ile masasi yenye iko natumikisha juu mwambie aidéposer. Pour que wewe umemgarantir nini?
Mais hii mainchi tano imedécider mwenye atakatala wanampiga.
Ile neno ya kudécider batamupiga ilishaka semewa kuko miaka ngapi? Mimi nawaza avec âge yako kuko mavitu vyenye vilishakapita na vyenye ulishakasikia vya vitu.
Ndio.
Alors unaya shie benye muna muna tuita tufanye analyse.
Aha.
Haiko mu sens ya kusema que nono tubapatie analyse ya mufana yenye unaweza isikia mubaya ama utoisikia mubaya, mais matokeo kule mbele, hiki kitu tulikisikiaka mu émission fulani.
Hapana. Ndio. Ndio.
Hii nimebatofautisha milice na groupe armé na ile na rébellion.
Ndio.
Hii rébellion iko na cahier de charge yake, ya ce qu'on appelle cahier de charge.
Walisema walishazipana.
Sasa we unasema que nono il n'y aura pas sa condition na kuko mwenye alipana cahier de charge yake. Est-ce que ile cahier de charge yake we uliremplir ma condition ama ulijibi yako juu mwambie aache wenye alikuwa anafanya?
Okay.
Non, on ne peut pas faire la politique de la démagogie. Unafanya démagogie na uko mbele ya devant fait accompli, uko mbele ya kibambazi cha kutereza, kisha unawaza unaweza fanya démagogie.
Patron groupe armé moya Sud Kivu anasema yeye hata haizikala na M23 sababu ni Banyarwanda na pale pale alirudia.
Ni ya Kotumba.
Voilà.
Donc pour vous montrer que dossier mwenye niko naifata na niko informé.
Ndio yapo tumba kabisa.
Alors sana sema vile ke iya hataenda, anaoccuper espace gani, anatisha nani?
Voilà, qu'est-ce que ça fanatisme. Analyste indépendant. Pourquoi ba groupe armé ziko, y compris ADF, groupe ADF et groupe NARU? Pourquoi apparaître Nairobi? No, baeleze pourquoi wanachinjaka ba Congolais surtout les Banani.
Bon, bale bako ma groupe étranger banajulikana kama biko ma groupe étranger, mais biko kumukongo.
Ah.
Alors bale njo venye batahusishwa na zile opération zenye zile inchi zenye ulitaka sema.
Ah.
Juu mutakuwa à côté, kama itakuwa ni kama ni brigade yenye itakuwa make composé soit na bataillon ya Banyarwanda, bataillon ya ba Ugandais, bataillon peut-être ya ba Kenya, bataillon ya banani ya ba Burundi, banakia tafuta ba rebelles yabo. Inakuwa sa vile l'opération Umoja Wetu 1 2, voilà, c'est comme ça que ça va passer.
Ah. Mhm.
Mais kuma groupe zenye ziko na revendication na revendication yenye banakwambia njo ayo hii na ilishaka kuwa validé par les Nations Unies.
Mhm. Voilà.
Attention,
Mhm.
attention.
Mm.
Donc tusitumikishe ile njo erreur yenye tunakuwaka nayo. Acha tena niende à profondeur. Mimi nataka sasa vile mimi nakwepa ile hii question ya Nairobi.
Voilà. Mm.
Tuko na politique yetu tunaendaka ku politique, donc tunabeba batu ku politique benye on dirait habajue nini yenye banenda fanya.
Mhm. Aha.
Donc anawaza tu ni théâtre, bon, c'est se remplir des poches, bon, c'est se construire des villas et acheter des villas na vitu vingine ni ambiance. Anasababu nini yenye tuko naenda yenye iko
Mhm. Mhm.
leo nini? Hata kama ni député, kama ni excellence, kama ni nani mwenye alipasha jiuliza nini yenye iko sai yenye population, que demande le peuple, peuple azosenga nini?
Oui, voilà. Voilà.
Nous avons besoin de la sécurité.
Mhm.
Nous avons besoin ya nini? Leo mkate haiko, tunakuwa tu oh, mamarché, oh, mavitu ganini. Sasa kitunga hiki kya mama kwenda nacho kusoko hakirudie siku nyumba sa kwa gisi kilikuwa kanarudia batoto banyanono mama anatoka kusoko.
Ben, c'est ça.
Alors tunakuwa na badéputés tu, unakuta batu tu ni kuinitiaka tu maloi naye asikilikane kenobo na mie niliinitiaka loi ya batu kutotembea busiku ama ya banafunzi kuvala viato mzuri kwenda kwa masomo. Ndio shida zenye tuko nazo.
C'est ça.
Bon, okay, hii état de siège hata mimi nasikia kenono bo, okay, hapa Butembo marche nini tout ça kama malucha na mavitu gani, mouvement sociaux na vitu gani tout ça.
Ah.
Bon, ndio tu, mais à maintes reprises tushakafanya analyse hapa ku radio, tunaonesha batu état de siège ilitokea wapi. Inatokea ku faiblesse ya gouvernement provincial ya Nord Kivu, na hata kama ilifika Ituri ni faiblesse ya gouvernement provincial yenye tulikuwa nayo ndio yenye iliacha tunafika ti pale ku état de siège.
Ok. Mhm.
Hii magroupe armé zilikuwa nakuwa bo, tulienda hii opération conjointe ya nani ya UPDF na FARDC, tuko wapi? Ni wakati tena hii opération zilianza njo mauaji tena inakuwa tena mingi na magari tena mingi zina ulishaka sikia gari ngapi ya Baganda zenye zililunguziwa?
Mhm.
Tukuwa nafanya analyse kitu ni ya bacommerçants ya Butembo, ni bacommerçants ya Beni, ni bacommerçants ni magari za bakongomani ndio zinalunguziwaka.
Voilà.
Ile maguru 10 ngapi za Baganda zenye tunaweza recenser depuis kama magari zote ishakalunguziwa na manini, peut-être akose inaweza kuwa 1%.
Ok.
Il faut kufanya, nilibambia mulozi haiko njo mwenye banaweza fanya mtena garde malade.
Ok. Ça c'est malade. Mhm.
Tunabisemaka kila siku, c'est la politique de la région yenye haiko kufaida yetu. Mena hii politique ya région tunapaswa angalia, même s'il faut faire les accords avec Satan mwenye anaweza weza kusaidia kuatténuer ku situation na magumu ya population, njo yenye iko priorité. C'est ce qu'on doit faire,
Ok.
njo ile. Donc hapa hii sasa nilikuwa nasemea badéputés, kuko député moya nilisoma kama loi, proposition yake ya loi o kama droit ya ba riverain ya baneni, donc ya batu benye banaishi pembeni ya parc.
Mm. Ah, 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 ah.
Alors nilijiuliza kitu kimoja, mtanisamehe, kuko hélicoptère yenye iko napita yulu wangu.
Haina problème.
Alors nikajiuliza est-ce que même benye badéputés tu même banasomaka certains ba fulani, est-ce que banasomaka même loi zenye ziko?
Mm. Aha.
Nikarudilia hii hapa hapa ku parc, même ordonnance zenye zinatia hii parc de Virunga, ni député moya wa Lubero, okay, zenye inatia parc de Virunga ayo peke ziko clair, yenye 30% ya recette ya nini ya parc de Virunga inapaswa revenir kwa investissement ya population yenye iko pembeni ya parc.
Mm. Mm. Ile ni kweli.
20% ina faire fonctionner parc na 60% inatumiwa Kinshasa ku direction générale ya ICCN. Est-ce que ule député mwenye alienda tena déjà a créer a proposer loi, yeye kafuatilie kwanza ile, est-ce que hii 30% iko na revenir kubatu ya Buhoyo, kubatu yenye ya Kalimba, est-ce que kubatu ya nani ya Kyavinyonge iko na revenir yako?
Ile pourcent walekana na park.
Alors il faut tena naye tu créer, donc toujours asijulikane ke na fulani naye, oh, Kalohade naye aliprouve. C'est n'importe quoi. Tuko na batu benye on ne sait pas priorité.